Hello my good people, hello everyone. So far so good, I'm good guys, and I hope you are also good wherever you are. But please kindly consider subscribing. Usipite hivyo, subscribe to my YouTube channel, like, uki subscribe or wherever you come across my videos, guys, like your video ndio tuweze kusonga guys, tafadhali. And so guys, niko hapa kuambia something yenye sijui kama nyinyi mnaona venye mimi naona, sababu nikijaribu kuangalia in deep, huyu mama wa Malindi anaweza fikiria amefunga Ndangulo ama amemfanya kuwa chizi, akafikiria hakuna kitu yenye imetendeka, na hawezi jua kama kuna kitu imetendeka, sababu kitu ya kwanza yeye amejawa na ushetani ndani yake, so hawezi ona hii kitu ikifanyika. Guys, if you can look, Ndangulo awapei amani kabisa. Ndangulo anawachapa, Ndangulo anachapa huyu the red man kabisa kabisa, ile ni vita anamuwekelea, and yeye anasema anasikia kama ameshindwa na yeye. Okay guys, pia unaona akichapa huyu mama wa Malindi, Anachapa huyu mama wa Malindi kama unaweza fikiria hata yeye ndiye mwajiri wake. Kitu ingine imenifurahisha, kama umewatch video ya leo, Ndangulo amechukua ile chain yenye mama wa Malindi anasema ndio imebeba nguvu zake zote na viatu za mama wa Malindi na akakimbia nazo. Whereas mi naona ni kama ni Mungu, ni kama ni Mungu ana ama Ndangulo ako na powers fulani za kuweza kuelewa hii kitu iko hivi, hii kitu iko hivi. Na wakati amechukua hiyo chain na zile viatu, guys, nimetamani Steve ama Riaga angekuwa karibu, ndio venye tu ameponyoka hivyo, na wao waweze kuchukua hizo vitu kuziombea na kuzichoma. Hiyo tu ndio ile kitu yenye imenikuja kwa akili yangu, sababu hii chain ndio imebeba nguvu zote za mama wa Malindi. Hii chain ndio anaringa nayo. Hii chain ndio imeweza kutumika kuharibu Ndangulo. So hii chain venye Ndangulo ameichukua, nimetamani tu Steve angekuwa hapo, waichukue, waiombee, waichome na ishe na nguvu zake zikuwe zimeisha hivyo, sababu after nguvu zake zimeisha, sasa wataweza kumumaliza. Me according to my thinking, kuchukua hii chain then wanini waichome, nguvu zake zitakuwa zimeisha, na sasa hapo itakuwa rahisi kumaliziwa. Sorry guys, something else yenye imenifurahisha guys, if you can remember, our vijana wakiweza kupewa kuhapa kiapo, walikuwa wamepewa kiapo na wakaenda kutafuta watoto, na tumesikia wawili wameweza kunajisi watoto, na after kunajisi wale watoto wawili wao wameshikwa na wameuawa. Oneni Mungu akifanya kazi. Oneni venye mtume alisema that wakati wa mama wa Malindi wa kuisha umefika. Sijui kama mnaona hivyo. Kitu ingine, Ndangulo pale wakati anawazunguka kuwazunguka, mumeona sana akijaribu kutoa Redman hii nguo, isipokuwa ni venye amekanywa na mama wa Malindi, angemtoa hiyo nguo. Na mkumbuke mtume alisema huyu cameraman akitolewa hii nguo nguvu yake itakuwa imeisha. So mimi sijui kwa nini naona kama Ndangulo atatumika tu akiwa hiyo hali yake, atatumika kunini kumaliza hawa watu, sababu wao wanakaa na yeye wakiona tu ni chizi, lakini Redman anang'ang'ana na Ndangulo auawe, lakini na yeye huyu mama wa Malindi anang'ang'ana Ndangulo asiuawe sababu ya watoto wake, na sio watoto guys, ni Mungu anatetea Ndangulo, ni Mungu anatetea Ndangulo, sababu mimi niko sure huyu mama anaweza sara yao watoto wake na aseme ipotelee na amalize Ndangulo, lakini sababu Mungu yuko anapigania Ndangulo, that why anafunika yule mama macho, anaona tu watoto wake. Huyu Redman akifikiria wenye wataua Ndangulo, huyu mama anafikiria watoto. Anafikiria tu through Ndangulo ndiye anaweza pata wale watoto, lakini ni Mungu. Mungu ndiye anapigania Ndangulo. Guys, if you can remember, jana alipiga huyu Redman mpaka Redman akalia. Akarudi akawakimbiza Mpaka huyu mama wa Malindi akapotea. Oneni Mungu akitumia Ndangulo. Tuache kuona uenda wazimu wa Ndangulo, tuache kuona uchizi wa Ndangulo, tuone Mungu akitumia Ndangulo. Mimi naona hapa Mungu anatumia Ndangulo, wao wanaona chizi. Huyu mama wa Malindi, huyu cameraman na hao vijana wako hapa wanaona chizi, lakini kwangu mimi nikiangalia naona mtu ambaye ametumwa, mtu ambaye anatumika na Mungu akiwa tu chizi hivyo, na ataweza kumaliza hawa watu. Na labda Ndangulo atakuja kutoa huyu Redman hata hii nguo. So Ndangulo ako hapo na sababu tunamuombea, lakini kuna mission, kuna kitu anafaa kukamilisha hapo before arudi normal. Labda Ndangulo atamaliza huyu mama na hiyo uchizi wake. Labda Ndangulo ataokoa Redman, sababu mkumbuke Mtume alisema Redman is a very nice guy and it's true. Redman ni mtu mzuri sana, lakini hii huenda hii nguo ndio inampea zile nguvu. Kitu ingine, jana mliona Ndangulo akiweza kupokonya Redman zile maspect, na nikashindwa zile spect wakati alizichukua, mama wa Malindi alisema akasema, "Rudisha hizo spect usione uchi wangu." Na wakati alizivaa tulikuwa tunaona Ndangulo akipoint na mama wa Malindi akijaribu kuficha hapa the private part. Guys, kumbe wakati Redman amevaa hizi spect anaonanga uchi wa mama wa Malindi. Kumbe anaonanga uchi wake, sababu Ndangulo isipokuwa ni ile ni chizi ya elewi, haliona uchi wa mama wa Malindi, sababu direct alikimbia na kuchukua kakitu akajificha, akaficha private part. Kwa hivyo there is something hidden yenye hatuelewi. Kwa hivyo huyu Redman wakati amevaa hizo spect anaona uchi wa mtu. Anaona uchi wa mtu. Na guys, kuna kitu Ndangulo anaenda akivichuliwa akivichuliwa akivichuliwa. So mimi hapa sioni chizi, naona Ndangulo kutumika, naona Ndangulo kutumika. Naona Mungu akitumia Ndangulo, naona Mungu akimulinda Ndangulo, naona Mungu akikuja kusambaratisha hawa watu through hii chiziness ya Ndangulo. So guys, tusichoke, tuzidi kuomba. Guys, acheni tuzidi kuomba and God is going to work. God is going to perfectly work it. Mungu atatenda kulingana na mapenzi yake. So guys, let continue praying for this team. Kuna kitu inafichuliwa hapo na hamuioni, sijui kama watu wanaiona. Guys, kama unaiona comment down there. Comment niambie kama wewe unaona venye mimi naona. Venye mimi naona Ndangulo akitumika. So guys, we continue praying for them na Mungu atafanya mapenzi yake. Na mjue Mungu haezi atiachilia Ndangulo ashindwe, akijua Ndangulo anafaa kuokoa watoto fulani. Labda Ndangulo ndiye ataokoa hao watoto 20 hawa wenye kunasemekana wataletwa. Labda Ndangulo ndiye atawaokoa. Wait and watch, guys. Let us meet to the next video.